Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew. Mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa kukanusha kauli ya kwamba yeye alimpokea bwana mkubwa Diamond Platnumz alipokwenda huko Zanzibar kumuomba msamaha mwanadada Zuchu na kusema kwamba kwanza afahamu ugomvi wa Zuchu na Diamond Platnumz, na kingine kweli Zuchu alikwenda nyumbani kwao pale Zanzibar, lakini hakueleza nini ambacho kilipelekea kumsababisha yeye kwenda pale. Lakini kubwa zaidi ni kwamba aliona pale nyumbani kwao, kwa hiyo ni ngumu sana yeye kuanza kumhoji, kumuuliza amefuata nini pale nyumbani. Kwa hiyo alimpokea kama mtoto ambaye amekuja kutembelea nyumbani kwao na wala hakujua nini ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii baina ya yeye na Diamond Platnumz. Na kitu ambacho yeye anafahamu ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake, kwa maana ya kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa Diamond Platnumz wakiwa pamoja kwenye record label ya Wasafi. Na sababu ambayo imemfanya mwanadada Zuchu kuwepo kwenye record label hiyo ni yeye mwenyewe mama mzazi wa Zuchu, kwa sababu alishawahi kufanya collab na bwana mkubwa Diamond Platnumz inayojulikana kwa jina la Nasema Naye. Ndipo hapo ambapo alipata wasaa kumwombea Zuchu pale Wasafi, na watu wote waliona uwepo wa Zuchu pale Wasafi, alitumia muda gani kuchunguzwa na Diamond Platnumz ili aweze kusainiwa. Sasa hiki ambacho kinaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii ya kusema kwamba mimi nimempokea Diamond Platnumz sijui kuja kumwomba msamaha mwanadada Zuchu juu ya hiko ambacho sijui kinaendelea kwamba amegombana, kitu cha namna hiyo, mimi sikifahamu na wala sipendi mnishirikishe kwenye mambo yenu hayo ya kitoto. Mimi ni mtu mzima hivi sasa na ni mtu ambaye sasa hivi naelekea kwenye mfungo wa Ramadhani, kwa hiyo ni ngumu sana na wala sipendi kuzungumzia vitu ambavyo haviendani na matakwa ya kiungu. Endapo kama ingekuwa mwanadada Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, basi angekuja kujitambulisha hapa nyumbani kwangu, kwa sababu mpaka muda huu mimi sifahamu Diamond Platnumz kama ni mpenzi wa Zuchu, kwa sababu hajawahi kuja hapa nyumbani kwangu kuzungumza kwamba amekuja kumchumbia Zuchu, hata kumtolea ile barua. Ni jambo ambalo for sure sijalielewa mpaka muda huu. Kitu ambacho naelewa ni Zuchu na Diamond Platnumz kuwa ni mtu na bosi wake. Alimaliza kuzungumza mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa bwana, nguli na legend wa muziki wa miondoko ya taarabu bana huko Zanzibar pamoja na hapa kwetu Tanzania bana, kufunguka kauli kama hiyo. Kiukweli baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, amezua gumzo kubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba yale yale ambayo watu wanayazungumza ndio yamekuwa yanajirudia, kwamba wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza kiki bana kila siku. Wasafi amekuwa ni watu ambao katika swala zima la kiki bana kweli wameweza, na hii ni kutokana na Diamond Platnumz bana hivi sasa kuonekana kama vile ameshuka hivi kimziki, na ndio ndiko huko ambapo ameamua kujikita katika swala zima la kutengeneza trending ili aweze kuzungumziwa. Ni ngumu sana eti mama mzazi wa Zuchu kukanusha kusema kwamba Zuchu na Diamond sio mtu na mpenzi wake na wala hajasikia chochote kinachoendelea. Kwa ukubwa bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu kwamba walivyoachana, mimi na uhakika Tanzania nzima kila mtu amesikia nini ambacho kinaendelea. Iweje mama mzazi wa Zuchu asisikie wakati ana smartphone, ana Instagram na mitandao yote ya kijamii ambayo inadili na hizi habari anayo? Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kutoelewa hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye huenda labda amepangwa azungumze kitu cha namna hiyo ili kuendelea kuwa confuse watu ambao wanaendelea kufuatilia hiki ambacho kinaendelea, ili washindwe kuelewa nini ambacho kinaendelea, basi wazidi kuwafuatilia tu Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na familia nzima ya Wasafi bana. Kwa hiyo ni kauli ambayo amezungumza mashabiki wengi baada ya mama mzazi wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, kukanusha madai ya kwamba yeye afahamu ugomvi wa Diamond Platnumz bana na Zuchu, lakini vile vile yeye hakuwahi kumpokea Diamond Platnumz huko Zanzibar. Kwa hiyo hata kama imeonekana picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii Diamond Platnumz yupo na Zuchu huko Zanzibar, huenda ikawa labda walikutana wao ambapo wanapofahamu, lakini sio nyumbani kwa mama mzazi wa Zuchu, kwa sababu Zuchu alifikia nyumbani kwa mama yake, lakini alionekana tu Zuchu yuko na Diamond Platnumz, mbadala wake Diamond Platnumz hakuonekana nyumbani kwa mama mzazi wa Zuchu bana. Ni jambo ambalo for sure limewashtua watu wengi sana kusema kwamba huenda ikawa labda hiki ambacho kinaendelea bado ni yale yale tu ambayo tunayazungumza siku zote juu ya familia nzima ya Wasafi bana kujihusisha na swala la kiki bana, ili waweze kukuza career zao za muziki bana, kwa sababu kwa kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu bana, kila mtu alisikia na tuliona mwanadada Zuchu alifungasha virago bana kwenda huko Zanzibar, na hata alipopokea msamaha bwana mkubwa Diamond Platnumz pia alikuja kwa mitandao ya kijamii na kuzungumza kwamba yeye hawezi kuachana na Diamond Platnumz hata iweje. Sasa kwa nini anazungumza kwamba hawezi kuachana na Diamond Platnumz kama si wapenzi? Na kwa nini mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anakanusha hizi kauli za kusema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz si wapenzi, wakati kila kitu kinajionyesha kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wapo karibu, lakini vile vile kumekuwa na rumors ambazo zinaendelea kila Kila siku kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuwa kama vile lina contradiction hivi baina ya hawa watu, ikiwemo mama mzazi wa Zuchu, lakini vile vile Zuchu mwenyewe pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini vile vile hata mama mzazi wa Diamond naye pia ni mtu ambaye tayari alishazungumza mara nyingi ya kwamba wasimhusishe kwenye mahusiano ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu na wala hafahamu chochote kile. Kwa hiyo ni mambo ambayo for sure yanaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Zuchu bana Bibi Khadija Omar Kopa kukanusha ya kwamba yeye hakumpokea Diamond Platnumz huko Zanzibar. Anajua yeye mwenyewe Diamond walikutana wapi na Zuchu, lakini kitu ambacho anafahamu Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Lakini kingine ambacho anakifahamu ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz bana sio wapenzi. Kitu ambacho anajua kikubwa zaidi ni wawili hawa ni mtu na bosi wake bana. Ni jambo ambalo limezua utata mkubwa sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu akiwa akimzungumzia vibaya mama mzazi wa Zuchu kusema kwamba amekuwa akipangwa bana Diamond Platnumz ili aweze kuzungumza mambo kama hayo ili waendelee kuwateka mashabiki ambao wanafuatilia muziki yao bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa wangu wa Media, upo kwenye side ipi? Upo kwenye side ambayo inakubali ya kwamba mwanamama mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa ni kweli afahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na kitu ambacho nafahamu Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake, au upo kwenye side ya wale ambao wanaona mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anapangwa na Diamond Platnumz ili aweze kuzungumza maneno ya kwamba yeye na naamini Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala sio mahusiano ambayo yanaendelea. Lakini vile vile unaunga mkono kauli ya mama yake mzazi na Zuchu ya kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ugomvi huu ambao unaendelea yeye ya kusikia. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba na kukushukuru wewe mpenzi wetu wa Bio Media ni kwamba uendelee kusalia nasi, lakini vile vile tunaomba ili uweze kuendelea kusalia nasi ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vile vile turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapost hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.